Mkewe Sara pamoja na Mbunju na mkewe Neema. Niko nao Yona, niko naye huyo mkewe Sara na pia niko na Bunju. Yona, Sara, Bunju, mko wapi? Karibuni.
Senzeni na
Maisha.
Maisha ni nini hasa?
Kuishi kuna maana gani?
Kuna maana gani kuishi maisha vuta nikuvute?
Maisha ya shutuma Na
Shaka.
Tuhuma,
mivutano ya kitamaduni,
Utata, tatanishi.
utata,
Maswali yameulizwa, nasi wadadisi wa Kiswahili tumewasili.
Tunacheza mchezo tujuao, Tunasonga mbele tukirudi nyuma,
Mchezo wa kisanaa.
Msukosuko wa maisha.
Basi sote tuungane kwenye muktaba maktabani kuyabukua mabuku, alimradi kuchambua historia, desturi na tabia za kijamii
na utangamano kuwa katika jamii yetu. Kitakachoharibika kitaungwa, kitakachokatika kitatengenezwa, na basi mchezo uendelee.
Bembea ya Maisha.
Sara, bado ungali pale pale. Nyumba hiyo haifuki wala moshi, hata kama chakula ni tabu kwako.
Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimodara mto siku nzima, na wewe unajua ni kwa ajili ya haya maradhi, si kwa uzembe wala raha.
Ndipo tufe njaa.
Sivyo?
Ndivyo, njaa haileti shibe, Sara.
Ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote ningali na afya yangu, mbona sikufanya jinsi Yona? Nimekuwa nikipika mimi, nikiandaa na karibishia ule. Iweje kazi nishinde leo Yona? Yalaumu maradhi.
Basi mbona usimuite bintio akaja kupeleka hospitali?
Mwache mtoto apumzike Yona, hivi atashika mangapi?
Apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule.
Haidhuru hukupumzika Yona, lakini sote tulijizatiti tukalea pamoja na hizo tabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu.
La, kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu itakaza sana akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea.
Sina shaka na kauli yako ya hekima Yona. Naye mtoto pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu sana, amewafaa wanuna wake kwa hali na mali, na pia kulipia elimu ya chuo kikuu si lele mama, na jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Kutoa ni moyo, usambe utajiri.
Si lakini pamoja na moyo huo mtu hujikuna jipatapo.
La, si neno. Lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee urithi mtoto wa kwanza ni wajibu.
Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake na ndoa ina majukumu yake.
Angeipata wapi ndoa hiyo kama si kwa elimu niliyojinyima mengi ili aipate? Nikumbukapo malezi, damu hufukaa.
Sehemu hiyo uliicheza vizuri Yona, naye hujua na ushukuru. Hakika aliyoyafanya hayana kifani.
Kwani lipi la ajabu alilofanya? Walipia ndugu zake karo ni ajabu?
Si hoja hiyo.
Basi hoja ni ipi?
Ugonjwa huu usingenibakisha hata nikaiona.
Na kama ugonjwa wange nibakisha, bila shaka mpenzi mtazamaji, huo tu ndio mwanzo wa Bembea ya Maisha, kitabu kilichoandikwa na Timothy A. Arege. Lakini Baadhi ya vitabu vingi ambavyo viliweza kuandikwa, mojawapo ikiwemo ni Mstahiki Meya. Na bila shaka wanapoendelea, Mstahiki Meya anapoendelea kuingia katika jukwaa hili, atatusimulia sifa zake na umuhimu wake katika jamii.
Naam, mimi ni Meya Sosi, meya wa mji wa baraza wa eneo la Cheneo. Unajua, nimesikia kuwa kuna mgomo wa wafanyikazi unaoendelea kule nje, lakini hilo lisikusumbue. Wajua kuwa uongozi wa baraza la mji haukuanza juzi. Hao wanaogoma ninajua watarudi baada ya siku chache, na hizo siku chache ambazo wamegoma hatutawalipa. Maanake najua kuwa kila mhitaji siku zote ni mtumwa. Unajua mimi ni Meya Mosi, Meya Sosi, na sifa zangu ni mbaya kule nje, manake watu wananiita msaliti. Wananiita msaliti manake ahadi nilizowapa siku za kampeni sijaweza kuzitimiza. Pia wananiita mnafiki manake ninajifanya mzuri kwa mhubiri na hata kutoa sadaka. Lakini ikifika kwa wanakijiji nakuwa mkali kwao na hata wafanyabiashara siwezi kuwalipa. Unajua pia wananiita mwizi manake nilikuwa ninataka kuiba fimbo ya meya ambayo ni ya dhahabu na ningeiuza ningepata pesa nyingi sana. Pia wananiita binafsi manake watoto wangu wote wanasomea kule ng'ambo, na hata mimi nikikuwa mgonjwa siwezi kutibiwa hapa mjini, lazima nisafiri kule ng'ambo.
Kumbe usimalize mambo yote, kuna Neema ambapo tunarudi kwa kitabu cha Bembea.
Haya, karibu Neema.
Maradhi, madhila yake hayasemeki. Yakimla mtu humdhakilisha, humwacha hoi, hana mbele wala nyuma. Yakitaka uzichezea dawa mwajificho, dawa zikiingilia huku, maradhi hutokezea pale, hadi pesa zinakwenda, shughuli zinasimama, mifuko hufukarika zaidi ya yote, lakini huleta wasiwasi usioisha. Ningekuwa na uwezo ningefanya chochote madhila ugonjwa uondoke,